Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida zetu huwa tunakuja na masomo na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii mbalimbali ziweze kujua masomo haya na waweze kujipatia tiba ya aina yoyote watakao kuwa wanahitaji. Na mbele yetu ninakuja na mti mzuri wenye manufaa, wenye shifaa mbele za binadamu. Miti hii Mwenyezi Mungu ameweza kuumba aina nyingi za miti, lakini kila miti akaweza kuipa uwezo tofauti tofauti. Ni kama vile binadamu ameweza kuwapa uwezo na maarifa tofauti tofauti na uwezo wa kufanyia kazi. Sasa miti hii Mwenyezi Mungu ameweza kuijalia nguvu tofauti. Kuna miti mingine unaweza kuiona midogo, lakini ikawa na mambo makubwa au ikawa na miujiza mikubwa au ikawa na tiba kubwa kulingana na upeo ambao Mungu ameweza kujalia miti ya namna hii. Miti hii kama mti huu unaoonyesha hapa, ndugu yangu mtazamaji, ni mti ambao unatumika pia sehemu zingine, mikoa mingine kula kama supu. Na pia mti huu unatibu matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu. Mfano mtoto mdogo unampenda kumtibia, mti huu ni mzuri, mtoto anasumbuka tumbo, anachemsha, anakunywa, anatumia ili tumbo lake liweze kukaa vizuri. Au mtu mzima, majani yake. Pia majani yake, mtu mwenye matatizo ya masikio yanatoatoa usaha, unachukua maji yake unatia katika masikio yako, basi ile hali inaweza ikapotea katika ndani ya sikio. Au ni maajabu ya mti huu. Mti huu kama mtoto wako hana hali mbaya, unamuoshea mara kwa mara, ina maana mti huu unaua uchawi pia. Unanielewa? Unaitwa kishona nguo. Kishona nguo, maana unashika nguo. Na pia mti huu unavyouona mtazamaji, unaingia katika masuala ya mapenzi, ina maana unaingia katika limbwata. Mti huu ukiuchukua katika masuala ya limbwata, mfano mbegu zake hizi zinaingia katika masuala ya kumkamata mwanaume au mwanamke, unazitwanga zinakuwa unga, unapaka mbele na asali kwa manuizi unapotaka huyu mtu akuone mtamu, akuone mzuri, basi zinatumika kumkamata mwanamke katika masuala ya mapenzi ya namna hiyo. Na pia mbegu zake hizi pia zinamaliza kesi ya aina yoyote ile, ukitumia inamaliza kesi. Na pia mbegu zake hizi ni kombola takatifu. Hii mti pia unatuma dawa kwa ajili ya kugombanisha mtu aliyechukua mke wako, aliyechukua mme wako kwa manuizi, basi pia unafanya kazi ya namna hiyo. Matawi yake pia yanasaidia kutibu tatizo la tumbo. Pumu inakusumbua, pendelea kunywa mti huu. Sawa sawa, vidonda vya tumbo, pendelea kutumia mti huu. Sehemu zako za siri zinasumbua sumbua, oshea mti huu katika sehemu zako za siri na mambo yataenda vizuri. Hayo ndio matumizi ya mti huu, lakini una matumizi mengi sana, lakini nimegusia baadhi ya mti huu ili ujue kishona nguo hichi kinafanya nini, kinatumika kwa ajili ya nini. Na miti mingine jamani, kama nyie ni wagonjwa, msipende kuchuma nyie, lazima mchumiwe na watu. Kuna watu wengine wana mikono mibaya, kuna watu wengine ni wachawi, kuna watu wengine wanafanya mambo mabaya mabaya. Sasa mtu kama huyo anavyokuchumia dawa au anakupa dawa, ile dawa haiwezi kufanya kazi kwa sababu mkono wake si mzuri, labda anafanya mambo mabaya mabaya. Ndio maana dawa ile utakapopewa haiwezi kaleta mafanikio ya aina yoyote. Watu wabaya wasiwachumie dawa, kuwapa dawa. Ndio maana unashauri muone daktari, au ndio maana unashauri muone dokta aweze kukupa dawa ifanye vizuri, au mtu ambaye unamuona anaweza kufaa, anaweza kukupa dawa kama hii ikakusaidia, ishara kwa hizo Mwenyezi Mungu. Kazi hizi Mungu ndio anayezigawa kwa wale ambao wana uwezo wa kuchuma wakatumia, au ukaona kuna mtu ambaye ni mzuri anaweza kukutumia mti kama huu akauomba akakupa dawa ikafanya kazi. Na isipofanya kazi, basi unaweza ukanitafuta au ukatafuta dokta ambaye anaweza kukusaidia kuhusiana na dawa mbalimbali. Kwa leo nimewaletea elimu ya namna hii, ndivyo dawa zinavyofanya kazi, zilivyotumiwa zikaleta matokeo mazuri, watu wakapona, watu wakarudi katika hali yao. Hii ndio tiba asili. Tiba hii ni nzuri sana kwa sababu imetumiwa na watu wengi wakakaa miaka mingi wakaheshimu tiba hii. Leo unakuta mtoto mdogo ana pressure, unakuta mtoto mdogo ana kisukari, unakuta mtoto mdogo ana magonjwa mengi kila kukicha, mara UTI, mara magonjwa ajabu ajabu. Tumia dawa hizi. Na kipindi cha zamani wazee walikuwa wakikaa wanatafuta dawa maalum, wanazichoma, wanafukuza magonjwa ya ajabu ajabu yanayojitokeza, na yale magonjwa yanalaniwa, yanapotea. Kuna dawa za kulaani hata magonjwa mabaya, Magonjwa nyemelezi yanayokuja zinachomwa, mnafanya maombi na Mwenyezi Mungu anaitikia, mambo yanaenda vizuri. Sasa mmesahau utamaduni wa kufanya dawa za kufukuza. Ndio maana Mungu kaweka hii miti kwa ajili ya kutusaidia, hajaweka mapambo. Nyewe unafikiri ni mapambo nayaona au ameweka tu? Ana maana yake kwa nini ameweka hii bustani ya miti ili tusaidie sisi wanadamu. Sasa ukiwa mwerevu au ukawa una ujuzi wa vitu kama hivi, ni vitu vizuri sana. Kuna miti mingi inafanya miujiza mikubwa. Kuna miti mingi inaleta baraka katika ndani ya mji. Mti huu pia unaweza kuwa unaudekia katika kazi yako, unaua vitu vibaya. Sasa nyie amkeni, mjue dawa hizi ni nzuri, mzitumie, msisahau kwamba mtu anayeshika dawa za asili labda ni mchawi au ni mwanga. Hiyo ni imani ambayo imewapotosha wengi, wanafikiri labda ukipenda kuchuma dawa au ukitumia dawa za asili utaonekana mchawi, utaonekana mwanga. Na wakati mchawi, kwa nini Mungu aumbe vitu kama hivyo alafu unasema ni uchawi? Ina maana ungesema yule aliyeviumba kwa nini ameviweka? Hajaweka kwa nia hiyo, ameweka kwa nia ya kusaidia sisi na wanyama waweze kutumia vitu vya namna hii. Inshallah Mungu abariki sana. Namba zangu za simu unaweza kufika ofisini kwangu Mwanza maeneo ya National, kaandika 0745382890 au 0657861428 au alama ya kujumlisha 2547 45 34 69 99. Hiyo ni namba ya Safaricom, inapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage inshallah.